At y'all and cooking with y'all and giving out verses and bookings to y'all, making sure eyes were hit, man. What did I miss? When you was all in my crib, looking at hoes, word for word at all of the shows. You always felt like this, man. What did I miss?
Watu, come back to this channel. It has been like almost a month tangu tuonane. Now, we made a lot of fictions about schools. Tulianza na High Horse Academy. That was the first school fiction yenye nilitengeneza. Then Roadside Academy. Willowbrook Institute. Then now Roadside. And then now Brooklyn High. Brooklyn High series inaanza Monday the 6th of April. April 6th. Season 1, episode 1. Mpaka episode 27. Season 1 itakuwa purely for the entire year. Atomic Section season 6. Purely for the entire year. Now, tuanze hii kipindi ya Roadside Academy. So now, Roadside Academy. By the way, that will be the name of the school which I'm going to build in the next 9 years time. Na itakuwa ikiitwa Roadside Academy. It will be a private school and an international school. That is the main goal. Private school and international. Kutakuwa na hiyo hii system yenye tunafanya, na kutakuwa na hiyo IGCSE, na bado kuna IB. Sijui IB inasimamia nini, lakini ni hiyo British system. So in the next 9 years time lazima nitajenga shule. I'm going to be the principal of that school and the school director. Lakini itabidi ni kazi ya watu bana. Watu waanze kujikaza man. And I will make sure it's bigger than all the schools that you see around. Bigger than all the public schools that you see around. Bigger than all the national schools that you see around. Acha nikwambie, it's going to be bigger, bigger and bigger. So, come 2035, nitajenga hiyo shule. That is a promise that I kept to myself. Bigger and bigger than all the public schools that you see around. Itakuwa international school. Na nataka ishinde, nataka hiyo ikuwe, ishinde Brookhouse, ishinde Brookhouse, ishinde Rofin. Kwanza hiyo Rofin bana. Rofin, Rofin. Man, hiyo ni shule yenye ningependa kuenda bana. Rofin. Rofin International School. Rofin, man. Rofin. Rofin Group of Schools. Ngombe, Roadside Academy will be even bigger than Kitengela International. Na tuanza na the first branch, Nairobi. Lakini sitaki kuwa mwalimu, lakini I can, acha niongee Kifaransa. Mnajua numbers in French? Nenda hivi. Haya. Hivi ndio nilifunzwa nikiwa shule. Numbers in French from 1 mpaka 9. Nenda hivi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Je m'appelle Patiti Patata. 1, 2, 3. Je m'appelle Patiti Patata. 406, j'habite à Nairobi. 406, j'habite à Nairobi. 789, je suis Kenyan. 789, je suis Kenyan. Right now, what is the time? Quelle heure est-il? Hello. What is the time?
Wacha niangalie time bana. Watu, welcome back to this channel. Now, I've made a lot of fictions kuhusu shule zenye series zenye natengeneza. Na tulianza na High Horse Academy. Tukakuja Willowbrook Institute. Now we have landed at Roadside Academy and Brooklyn High. Brooklyn High series premieres on Monday the 6th of April. This Monday. Alafu tena Roadside tunaanzisha saa hii. Saa hii, this is not a series. Na hiyo Roadside itakuwa shule. That will be the name of my future school that I'm going to be building next year. In the next 10 years, sorry, 9 years actually. When I'm 25, nitakuwa nishajenga hiyo shule. Ndo kwa maana tunafanya hii kazi ya YouTubing sahi. Tuanze kulipwa. I do a lot of work. Ndio nipate capital. Sitakuwa nikiishi na nikiitisha mzazi hizo pesa. Na tuanzishe shule ya Roadside Academy. Welcome to Roadside Academy, main campus in Nairobi. Now, my name is Mburu, and I'm a grade 10. Joined this school on 14th of January. And acha tu niongee ukweli, hii shule iko best. Hii shule iko best. Now let us, acha tutembee C5. Acha tutembee C5, also known as 10 Blue. C5 wanafanya combination ya business studies na CRE. So wacha tuende C5. Tuone vile kunaendelea. Oh, and by the way, all the STEM classes start from A1 to A9. Then the social studies, social sciences classes from C1 to C5. Then the STEM, then the arts and sports sciences is only just one class, D1. Now let us enter C5. In C5. Ndo tumeingia C5 sasa. Wacha tuangalie vile watu wana behave hapa C5. Wacha tuangalie akina Kabi. Rada Kabi. Mburu. Mburu. Ko best. Ko best. Sasa angalia wanapigania. Wanapigana. Angalia Kang'ethe. Kang'ethe kazi tu ni kusquare njati. Hebu muangalie. Hebu muangalie ana square njati na ako KBS. Ndio kwa maana wanapigana hapa. Wanapigana hapa na Muriithi. Hebu sasa angalia sasa. Wa, wa, wa. Hebu tuangalie hawa. Kang'ethe, Muriithi, Iano, nini mnapigana? Muriithi, nini shida? Mburu, hadi uko hapa. Unaona huu boy boy? Unaona huu boy boy? Kinaitwa Kang'ethe. Ana square shati. Angalia, angalia njati amesquare. Hata si kusquare, amecube. Amerudia njati sijui mara ngapi. Hata hii ni kitu kama 16 route. Alafu tena angalia ako KBS. Ako tafi, amevaa tafi bila nyong. Amevaa tafi bila socks. Na bado ananuka nyong. Bana, Mboro, si unaona? Si unaona? Si unaona? Hadi uliza Yano. Yano atakwambia ukweli. Huu boy boy hajielewi. Ah, Mboro. Si unaona? Si unaona mafala wengine hapa kama Kang'ethe. Ana square ya njati. Ana square ya socks. Ako KBS. Na hiki kijamaa hajai chuda genje. Huyu jamaa haogi. Ananuka, mara ananuka jasho, mara ananuka nyong. Mara Kang'ethe, man. Kazi tu ni kukula kode. Kazi tu ni kukula kode kila wakati, kila wakati kode, kode, kode. Haya. Wewe utawaiwa mambata. Ha. Utawaiwa mambata. Acha Boom Tatu akuone. Utawaiwa mambata mzee. Ala. Ala. Yano na Muriithi mnabanja. Cheki boy boy. Mi nitakuwahi. Nitakuwahi. Mi hutaniambia ati na square njati. Nitakuwahi na nikulazimishe unifulie njati. Mtanifulia njati, mtanifulia nyongs. Na mtanipea kode yenu kila siku. Jiangalie. We, you are messing with Kang'ethe. You are messing with Kang'ethe. You are messing with Kang'ethe. Umesikia? Mi nitawawahi. Nitawawahi mambata. Nitawashanda, nitawanyuka. Hey. Ati Boom Tatu nini? Ati Bombo nini? Si wafike hapa. We. Na from now on nitakuwa nikifulia manjati. Kazi tu ni kubanja pupu na kunuka pupu. Kai. Kai, kwanza wewe Muriithi wewe. Na mimi usiniite boy boy. Nitakuwahi. Nitakuwahi. Unasikia? Cheki boy boy, mimi sikuogopi. Na mimi sitakufulia njati. Wewe ndo unafaa uende ufue hiyo njati yako. Kai. Uende ufue nyong zako. Uko KBS na bado uko na nyong hapa. Hizi nyong toa hapa msee. Utawaiwa mambata. Utawaiwa mambata. Wacha tu class rep ako pale. Tumwambie. Tutaniwahi mambata. Si ufike hapa uongee. Fika hapa. Fika hapa. Mi sikuogopi. Mi sikuogopi. Cheki huyu boy boy. Nitakuwahi mambata. It's either uende uoge na ufue nyong ama utoke hapo. Ama tukuwahi mambata saa hii na tukumwagilie maji baketi nzima na sabuni. Kwa sababu hutaki kuogi. Kang'ethe, patch. It's either patch. Patch. Kusira ima boys. Hapa tutakuwahi. Utaniwahi nini Muriithi? Utaniwahi, nitakushanda. You are messing with the wrong man, man. Mi nitakushanda. Mi sitaki kujua. Mi sitaki kujua. You also a G10. Mi nitakuwahi. Kwanza najua pahali unalala. Najua pahali unalala. Kiba 6. Nakukujia. Mi nitakuwahi. Why do you think huwa nashinda nikikula kode? Huwa nashinda nikirudia makode? Mi nitakuwahi. Wa? Wewe. Naye Mboro, hebu patch. Sijui unafanya nini hapa. Patch. Peleka hizo marecording zako mbali. Patch. Wa, Mboro itabidi utoke. Unacheza na Kang'ethe. Wa, naye Kang'ethe. Hiyo sheng yako peleke mbali tafadhali. Hapa, hiyo sheng yako tutaki kujua.
Kama ni mkate ni mkate, hakuna mambo ya kode. Kama ni bombo ni bombo, ni form 4. Sema vizuri, form 4. Si bombo. Si tunajua bombo yenye tunajua ni bomboclaat. Peleka hiyo sheng yako mbali. Hapa si ile shule yenye ulikuwa. Ati kode. Ati, kama ni kode, ati kusquare shati. Kama umevaa shati, umerudia shati, umerudia. Hakuna mambo ya kusquare. Kama umesquare shati, unatumiaje maths kuongea sheng? Alafu tena kazi tu ni kusky mito. Mamito una sky. What is that? Useme tu umekosa, umehata mito. Sasa bana, huku si ile shule yenye ulikuwa. Naambia mzazi akutoe public school kuja into an international school, unaleta sheng yako. Bana. Mix English na Kiswahili ama ongea ile sheng ya Kenya. Hapa si ile shule yenye ulikuwa. Na socks itabaki kwa socks. Hakuna kitu yenye inaitwa nyong. Na shati ni shati, si njati. Nasikia? Potea. Potea. Bora nakwambia huyu jamaa utamuelewa. Itabidi tu niende. Anyways, enjoy your day. Anyways, that was Mburu. I mean, that was Kabi. The only good person there. Alafu tena kuna Mburu, eh? Kuna Kang'ethe. Kang'ethe is the class clown of this school. Alafu tena, utaelewa tu Kang'ethe. Kang'ethe is just Kang'ethe. Kang'ethe is just Kang'ethe. Anyway, don't, usijali. Usijali. Hata mimi sijui nini ni maana ya kode. Mimi sijui nini ni kode. Mimi sijui nini ni nyong, sijui nini ni njati. Lakini nimekuja kujua njati ni shati. Nyong ni socks. Meeting ni mito. Kama mtu amevaa shati mara mbili bila kufua, amesquare. Amesquare njati. Amecube. Ishafika hadi power 10. Anyway, achana na huyu jamaa. Achana na huyu jamaa. Huyu jamaa kazi tu ni wasichana na kupigana na kuwatch mangwati. Achana na huyu jamaa. Anyway, acha tukuje hapa. Let's come here to our class representative, John. Our class representative John. Anyway, John, kwaje? Mboro, iko best. Iko bie. Lakini sasa hii class bana. Najaribu kuambia wanyamaze, hawataki kusikia. They rather speak in low tone. Lakini akina Kang'ethe hao. Wow. Nakwambia mimi sitawahi andika noisemakers, lakini hao nitawaseti. Hawa. Hawa. Nitawaseti. Nitawaseti. I as the class representative. Hawa nitawaseti. Unaget? Hawa. It's hard to control. Especially watu wachafu kama Kang'ethe. Watu wenye hawapendi kuoga. Na tunaambia hiyo sheng yenye wanaleta hapa waipeleke mbali. Waipeleke mbali. Kama wataki, this is an international school, lakini wanaongea vitu za ufala. Mimi nawaambia, don't speak about what the, oh, bro, I don't give, what What the fuck is Kode? What kind of shit is Nyong? What is Njati? I don't even get it. I don't even get it. But just them. No, no ufala yao. Hata nitaambia Rinsi sasa. Nitaambia Rinsi. Nitaambia Rinsi that hapendi kusikiliza maagizo. Nitawapeleka kwa Rinsi. Itabidi tu uize, man. John, itabidi tu uize. Hawa. Hawa. They always. Anyway, tutaongea baadaye. Now, let us go and acha tukuje kwa hii group ya mademu. The fine sheets of C5. Mko aje? Mko bie? Si ndio? It's going well, bro. It's going well. Anyway, we're just busy studying for our next exam, which is happening in any day from next week. And plus, if we fail, it's gonna be worse. Sisi huwa tunashikilia class, and we don't want that. We don't want that to go down. You get it? Melissa, nakuelewa. Hiyo nakuelewa. Hiyo lazima mtachop. That one. Bidi you have to study. Si ndio? Kwa sababu mnafanya your next test. Anyways, I was just there talking to the class representative. Before that, I was talking to a bunch of idiots. And one of them is Kang'ethe refusing to bathe and wash his shirt. Huyu atakuwa bwana ya mtu kweli akiendelea na hii tabia kweli? Do you think that will ever happen? Mburu, Mburu, Mburu. We all know that's never gonna happen. Because look at him. So lazy and annoying. Do you think this guy will get... No, he'll not. He'll not. Wacha hata afike hapa. Tutamfukuza vibaya sana. Because he's messing with the wrong people. Maybe atapata, maybe atakuwa bwana ya mtu someday. If he changes his stupid behavior. Unaget? Alisa. Yeah, unasema ukweli. Because, I mean, if he's willing to change his behavior, maybe he's gonna pull. He's gonna pull the hairs. Like, look, like Vitalis over there. Vitalis wana chop. Wanasomea. Vitalis is the one of the people wenye wanashikilia hii class na the entire school. I mean, we are 30 in every stream. Out of the 450 people, over 450 people, Vitalis is among the top 10. And he still pulls the hairs. Wow. Anyways, Alisa, you're telling the truth. And what about you, Phoebe? Anyways, if I may ask, Phoebe, will you be going for the Simon workshop coming this April 14th, 15th and 16th? Of course. Why not? Why not? Hiyo, of course I'll be around. I'll be around. What about you, Mburu? Hiyo ni lazima.
Hiyo ni lazima. Anyways, muendelee kuchop. Muendelee kuchop. I like that spirit. Muendelee kuchop. Sasa wacha tuende to our class. Our class chopi anaitwa Vitalis. Rada Vitalis, uko best. Vitalis uko best. Rada Mburu, iko best. Iko best. Iko B. Right now, I'm busy revising for the next exam. Mi nasomea teo. Don't worry, teo ni Sheng word of test or exam. Don't worry, even go and even ask kina Kang'ethe. I was in the same school with them. Lakini pia tukatoka huko. Because what? It's hard to survive in a shitty public school. Yes, I called it shit. I called it shit because it's shit. Yeah, now I'm busy reading for the next exam. And look at this other shitty boy refusing to shower. This is another shitty boy. Wow, oh no shit. He's refusing to shower. Don't worry, it's just Kang'ethe. Kang'ethe is always Kang'ethe. He never bathes. He always repeats his shirt. Like 10 times we are telling him to go bathe. He never listens. Wow. Will he be able to stand against? Oh. Let the Form 4s come and show him discipline. The Form 4s will deal with him sacaphoniously, squarely, perpendicularly, because the shit this guy is doing. Wow. Wow, the shit this guy is doing. Because that's a shitty behavior. That's a shitty behavior. Ka watu wa Man U. Wow. Ati ka watu wa Man U. Ati ka watu wa Man U. Like Man U. Kwani which team do you support? Arsenal. And nothing will ever change that. Arsenal is the best team of all time. Hata kama tulinyukwa na another best team of all time. Hata kama tulinyukwa na Man City. I don't give a damn shit about Man City. Hata kama Man City ilitunyuka last week. Hata kama Man City ilitunyuka. Hata kama tulinyukwa na Man City. I don't care. Bado Arsenal iko number 1. Okay, not number 1 in the Premier League, but number 1 in my heart. Hata kama nilikuwa nataka Man City lose. But itabidi tu watu waize. Na wewe Mboro una support team gani? Na usiseme Man City. Wow, I don't support Man City. I support Chelsea. Chelsea ni timu kubwa bwana. Chelsea inashinda Arsenal bwana. Chelsea ni timu kubwa. Anyway, tusiongelee mambo ya football hapa. Kazi yangu tu ni kuwa interview, kutembea na hii simu, nikienda kuuliza maswali. Because just another ordinary day. Simu si yangu, lakini simu si ya mwalimu ameniambia ati we go take a tour about this school, si ndio? Anyway, wacha mimi ni patch. Sawa Mburu. Na ujue Chelsea ni timu ya wamama. Kama timu ingine ya ufala hapa inaitwa Man U. Na watu wa Man U sasa wakipigwa next game, watawasha hii class. Na watawasha na jazi ya Man U. Unajua tu mimi nitachukia Man U forever and ever. I will hate Manchester United, Mama Esther United, Man useless. Timu ya ushetani, ndo kwa maana inaitwa Red Devils.
Timu ya ushetani. Na kwa maana Arsenal iliwapiga 39-0 sometimes way back. I don't care kama this year mlitupiga. Man U will be the worst team forever and ever. Kama Man U ni ushetani tu. Man U is just doing a bunch of useless things. Ndio kwa maana inaitwa Man U, Man useless. Wow, I like that spirit. I like that spirit. Watu wa Man U lazima wataende chini. Anyway, tusiongelee mambo ya football. Now let us go to another class. Another mtu mwenye huwa anachop kwa class kila wakati, also known as Mutua. Mutua. How are you, Mutua? Mboro nimetoka, mi niko, I'm fine. Nimesikia ati umetoka kuongea na Vitalis kuhusu Man U. Wa, enyewe Man U ni timu ya ufala. But the team of all time ni Manchester City. Manchester is blue. Manchester is blue. Umesikia? Manchester is blue. Najua sasa Mboro una support. You support Chelsea. Chelsea is not blue. It is Manchester. Manchester City in capital letters. Man City, team yenye ilipiga Liverpool. Team yenye ilipiga Arsenal, and Arsenal should be ashamed of that. Arsenal, shame on you. Mnafaa kuosha hii class na jazi ya Arsenal. Ha. Ha. Anyway, the greatest team of all time is Manchester City. Manchester is blue. Manchester is blue. Blue as the sky. Manchester, team kubwa unaitwa nani? Inaitwa Manchester City. Anyway, what are you doing here? Kuna uko hapa. Wow. Na nimeambia Vitalis tusiongelee mambo ya ball, lakini kama nyinyi mshaanza kuongea, mshaanza kubonga kuhusu ball. Anyway, simwache kuongelea kuhusu ball sasa. Na ujue Man City is not blue. Man City is shit. Inaitwa, the shit is in Manchester City. Manchester City. Kwanza hata naongea Kikuyu. Kwanza mimi ni Mkikuyu. Manchester City ni shama ya wamama. Kwa maana Man City inaitwa Man City. Naongea Kikuyu. Man City is a shit team. Chelsea ndio timu kubwa kuliko Man City. Na Chelsea itawanyuka. Nasikia. Anyway, Boro, I as Mboro, nimekuja kuangalia whatever you're doing. What are you doing? Right now, I'm busy studying for the next exam. And I'm also preparing for the Coast Conference of Simon in Mombasa coming this Wednesday 8th of April to 12th. April 8th to 12th. The Coast Conference. I'm busy preparing. And plus I'm also revising for the exam. And we're about to close school, right? Na bado this Saturday kuna funky. Mimi sita interact na mademu wa funky hawa. I'm gonna interact with my girlfriend. Girlfriend yangu anaitwa Samara. Anyway, she's around, she's anywhere around. Lakini usimsumbue, juu pia yeye ana chop. Hata yeye sasa ana chop. Anyway. Now, usiende kusumbua Samara. Please. Plus, I also need to get a haircut. Because now look, Look, siku ya funky sitaenda hivi. Anyway. Acha tu nisahau that akina Kang'ethe sahii wana nickname walimu ati sasa, unajua ule mwalimu mwenye ako na kitambi, sasa wanamuita Raunda. Sasa kwa sababu ya kitambi, Raunda. Na unajua ni vibaya kunickname mwalimu. Hiyo si fiti. Na kwanza wanaita depa hivyo. Wanaita deputy hivyo of administration. Huyo atawaiwa. Huyo atawaiwa. Acha tu amsikie akimuita Raunda. Wa! Nitacheka. Nitacheka. Wa, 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 wa. Kabia kwa hapo akiwaambia waache kufanya ufala. But Kang'ethe will just remain Kang'ethe. Akifanya ufala, kutooga. Wa. Yeah, speaking of which, here he comes. Ati mmesema nini? Mnasema kuhusu mimi? Nini mnasema kuhusu nini, kuhusu mimi? We, Mburu, can you stop recording right now? Na wewe, Mutua. Mutua, nitakuwahi. Nitakuwahi. Ushaiwaiwa, bro? Ushaiwaiwa? We, mimi nitakuwahi. Hey. You are messing with Kang'ethe. Nitakuwahi, uanze kulia hapa, uende kwa Raunda. Mi sikuogopi, hata uende kwa Rinsi. Mi siogopi Raunda, siogopi Paulo. Enda hadi kwa depa wa academics. You'll do no shit. Toka hapa, shitty boy. Unasema nini? We, boys. We, boys. Boy, boy. Nitakuwahi. Nitakuwahi. Unasikia? Ningebaki huko. Hai. Mi nitakuwahi. Usicheze na mimi. Usicheze na mimi. Si unaona hii njati vile inakaa? Si mnasema ati nime square? Si mnasema nime cube? I've been busy doing push-ups here. Kufanya mazoezi. Ndio niwahi ule mtu mwenye ananisumbua. Wewe, kwanza wewe Mutua, nitakushanda. Nitakushanda. Na kazi tu ni kunyonga nyonga. We, Mutua, tuheshimiane, unasikia? You're messing with Kang'ethe. You are messing with Kang'ethe. Unasikia? Toka hapa. Fala hii. Makende ya umbwa. We, boy, boy. Boy, boy. Kang'ethe. What the actual fuck did you say about me? First of all, you did not just call me shitty boy. Alafu tena uniambie ati nanyonga. That is strike one. You don't know who I am. Wewe hunijui. Kazi tu ni wasichana kila wakati. And you are not even pulling. Umeniaibisha hapa. Hapa umeniaibisha. Niaibishe mbele ya Samara. Uone vile nitakuwahi. You don't know me. Na hutaki kunijua. You're messing with Kang'ethe. You are the one who is messing with Mutua. Unacheza na wana wa Masaku. We, Kase, nitakuwahi. Unakasirika nini? Juu nimekuita Kase? We, we ni mwanaume, unasikia? Na wanaume Watu kanani. But I will not let this happen again. You are a man. Ama unataka kusema wewe ni kijana? Meaning haujatahiri, si ndio? So meaning you are a kase. We, you are messing with the wrong guy. Unasikia? Mimi unaniona hapa nikisoma. Ni ukweli, you don't bathe. All you do is just eat. We. All you do is just eat, eat and eat. Alafu kazi ni kunickname mwalimu. My friend, I swear, if you ever call the deputy, our deputy of administration round tena, you will see fire without smoke. My friend, nisikie hiyo sheng yenye unaongea. This is not your former school. This is a big school. Kama peleka sheng ya hiyo shule yenye ulikuwa. Na you don't bathe. I don't like associating with people who don't bathe. Yuck. Toka hapa. Get out of here. What you gonna do about it, boy? Wait, boy, boy. Get out. Mimi unaniona nikisomea mtihani hapa alafu tena unaleta kiherehere yako. We, Kang'ethe, mimi nitakuwahi. Mimi nitakuwahi. Mimi si kama Abdi nashinda nikicrash out. Mimi nitakuwahi, boy boy. Unasikia? Na uende uoge. Na wacha, let me put it in words that you can understand. Wacha ku square shati. Ah, no. In fact, wacha ku square njati. Na wacha kurudia kode. Ah, unataka niongee language yenye unaelewa? Get out of here. Unafanya nini hapa? Unafanya nini? Toka hapa. Juu mimi nitakuwahi. That is strike one. Mimi haunijui. Mimi haunijui. I don't deal with people who act, who I can't even explain it. Why? And don't ever talk bad about Paulo like that. He's our principal. Na yeye anaweza kuwahi vibaya. You may see him as a 27-year-old man, lakini atakuwahi. What? Dare talk about our teachers that way. Unafanya nini hapa? Toka. Toka hapa. Potea. Get out. Bro, this roadside. This roadside. This is not the shitty public school that you're in. Potea. Takuwahi. Oh, na bado uko hapo. Wow, wow, wow. Mutua, kumbe you can be that tough. Kumbe you can be that tough. Wow. Anyway. Do you mean like utampiga mpiga ama unamshtua tu? Mimi naona utampiga mpiga. And that's not bullying, si ndio? You're just teaching him to do the right thing. Si ndio? Na mtu akifanya ufala na hasikii, itabidi you have to deal with them. Because huyu ni mwanamume, anafaa kuambiwa ukweli. Lakini kitu yenye nachukia Ni watu kuniita Kase. I have a name. Anyways, let me get out of here. Let me go to, wacha nitembee tembee kidogo. Now, let me get out of C5 and let us go to the number one class, A9. Let us go to A9 and see whatever they're doing. And A9 is also known as 10 Red. In A9, also known as 10 Red. Right now we are outside A9. We're not yet in A9. The teacher is teaching. Let me see if I can come in. Oh, he actually doesn't even care. Oh, it's the French teacher. Wow. Oh, na anaenda. Wow. Oh. You're the class representative of A9? Yes. And my name is Steven, by the way. Right? Yeah, but I'm the class prefect. Just the usual, usual. Watu wanasoma. Watu wana prepare. Lakini everything iko best. It's going well, but as the class prefect, lazima I must lead by example. So I'm always the number one in this class. I'm always the number one. Unlike C1, umeenda C1, bro. The class prefect is number 13. C1, number 13 out of 30. Wa, usiende C1. Wewe jua tu usiende C1. There are more boys there than the girls. And the girls ndo wanawashinda. Like, surely. Whatever. I don't know, man. I don't know. Okay. And may I ask, why are you not in your full blue uniform? As in, you're the prefect, you have to wear full blue. Because they'll ask how to jua who's the prefect. So the teachers will just come and ask who's the class prefect, blah, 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 whatever. So why are you not wearing the blue tie? Do I answer that question? Hiyo tie niliosha. It got dirty because of some idiots in your class. They stepped on it. So I made them pay for that. Okay, I made them pay like 20 bob for that. Then nikaenda kuosha hiyo tie. Like a few hours ago. Now I'm wearing the maroon tie. But these people have to respect the blues. They have to respect the blues. You know what I mean? Yeah. But anyway, A9 will remain to be the class of number one. The number one class, also known as the class which is doing three sciences. Everyone here is doing, kila mtu ana chop. The lowest in our class is, okay, the lowest in our class had 400 and something. Wait, no, yeah. The lowest in our class didn't even get below 400. Okay, I had around Around 650, and I'm among the top 10. Even go and ask Vitalis, ask Mutua, ask Phoebe, ask Alisa, ask Melissa. But don't go to C1. Don't go to C1. Don't go to D1. Hiyo class imejaa tu makelele. Makelele. Even the prefect himself anapiga kelele. Anyway. Anyway. It's rough. It's rough. Don't go to C1. I'm warning you. Don't go to C1. And don't go back to C5. I know whatever Kang'ethe is doing. Man, that guy is just doing a lot of shit there. Anyway, do you have anything better to do? Maybe you can interview our assistant class representative or the deputy class prefect. Ask him why he's also not in full blue uniform. Hey, okay. Yo, how are you? By the way, what's your name again? The name is Aaron, by the way. And before you ask why I'm not in full prefect attire, it's because you know how it is, man. You don't want to keep on wearing green, keep on wearing blue all the time. But I'm saving that for a good cause. Everyone knows I'm the class prefect. And plus I have the blue jumper. Hata kama si ile shule, still blue. And no teacher actually cares. But I'm also among the top 10 of A9. Look, math I did extremely well. Oh, and I can speak French. Bonjour. Come on, speak French with me. Bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Mburu. Et toi? Je m'appelle Aaron. Où habites-tu? J'habite à Nairobi. Et toi? J'habite à Nairobi. Quel âge as-tu? J'ai 15 ans. Et toi? J'ai 16 ans. Okay. Oh, it looks like you know French more than I do. Okay, let me ask you a very tricky question. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Okay. Il est 9 heures 42 minuit. Quelle date est-il? Il est le 12 avril 2026. Okay, all right, all right, all right. Here's a hard one, here's a hard one, here's a hard one. Quel mois est-il? Il est avril. It is April. Il est avril. Okay, okay, okay.
Quel jour est-il? Quel jour est-il? Okay, all right. Bro, you can do better than that. Il est jeudi. Wow, bro, how are you good at this? Okay, then say all the numbers in French from 1 to 9. Okay, no, I can even turn this into a rap. Class, class, let us show what Buru, what I can do. Now, it goes like this. Un, deux, trois, je m'appelle Patiti Patata. Un, deux, trois, je m'appelle Patiti Patata. 4, 5, 6, j'habite à Nairobi. 4, 5, 6, j'habite à Nairobi. 7, 8, 9, je suis Kenyan. 7, 8, 9, je suis Kenyan. Ha! You can try and beat that. Wow, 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 wow. Acha tu ni patch, man. Anyway, you're goated in French. Some people, anyway, you continue that way. Some people think that French is just a stupid English with a very stupid accent. But I say no. French inaweza kupea a lot of opportunities. Bro, French inaweza kupea a lot of opportunities. Aaron, you continue with that spirit. Hadi French inaweza kutoa hii shule ikupeleke France, si ndio? Na kwa maana ulitaka French. Hata mimi mwenyewe nilichagua French. And I'm never changing. Ever. Some people just think that French is just a stupid English with a very stupid accent. French is just Anglais with a very stupid accent. Lakini mi nasema hiyo ni ufala. Hiyo ni ufala. But that is how some people think. Some people, they're like, "Sacre bleu! Sacre bleu!" What the? Wanajifanya ati wanajua kuongea French. That's the only thing you know. Ma famille. Le père, la mère, le frère. Wachani, wait. Let me also speak French. Mon frère parlait le français. Sijui nimesema vizuri. Sijui kama nimesema vizuri. But you continue, you do you. Anyway, acha mimi ni patch. Au revoir. In Form 4 Green. Now, ilibidi to skip all the way tukuja hapa. Now we are going to interview our leaders. This is the president and his two deputies. Wao wanavaa tie ya yellow. I have it right here. They are the ones who wear the yellow tie in Brookside, no, in Roadside Academy. Leo hatujaenda junior school, leo tulianza na senior school kwanza. But then we will go to junior school, then we go to, tutaenda hivyo. Now we are in Form 4 Green. Makapi pia. Makapi, the school captains. Okay, not the school captain. The school captain is the president. But pia kuna kapi, captains. DH captain, house captain. In high school, we don't say dormitories. We don't say dormitories. We say house. Okay, we have DH captain, house captain, compound captain, sports captain.
Sasa hawa, them now. Hebu sikia. Sasa hawa ndio the captains. Now the cabinet secretary. Kutakuwa na ule wa environmental, health, agriculture. They also wear blue. All of them wear blue. Na hao ndio wanaweza fanya uende SAS. But the yellow in Roadside Academy. Yellow. The president and his two deputies. Better respect them. Now we are at Form 4 Green. We are going to interview the deputy president of administration. Now, his name is Elton Mwangi, and let us hear what he has to say. Marada Elton, Rada Mwas, Kobie. Okay, how are you doing? Kumbe ni wewe bro. Everything is going well. And I enjoy being a leader. I enjoy being a leader of this school. Anyway, things getting way tough for us Form 4s. Oh, and a piece of advice. Come next term, please. Usisumbue ma Form 4. Don't disturb the Form 4s. And you're lucky that your admission matches mine. Your admission number 227/26. Mine is 320, almost matching with mine. Mine is now 327/22. I mean, stroke 23. Mine is 327/23. Unaona, we are friends because 27, 27, we match, right? But now we're busy preparing for our next exam. So tafadhali usitusumbue, man. Usitusumbue tafadhali. Kwa sababu next time ukisumbua Form 4, utawaiwa. Alafu tena umpeleke kwa mwalimu. Wa, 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 wa. Bado utawaiwa. So, don't disturb a Form 4. Please. That is for next term. Kwa sababu we have to finish this year with excellence, si ndio? So we can appear in the school's wall of fame. You've heard of that, right? Yeah. Anyway, you can go do whatever you want. Continue interviewing people using the teacher's phone. Oh, it's the school. But the school give you permission, right? Because the school has to get famous and famous all the time. And the number one performing school in this continent. I mean, in this subcontinent, right? Yeah. So, you do well. Do well, man. Do well. And no chop. That's a piece of advice I'm giving you. Go and chop. Aight? Alright. Anyway, you people, you do you, man. You do you.
Okay, let's head out to Form 4. Let us head out to Form 4 White. Form 4 White. That's where our deputy of academics is. Now, let us take a walk there. Wow, Form 4 White is very far, man. Anyway, we're almost concluding the video. We are now in Form 4 White. And now here is our deputy president of academics. How are you and what is your name? Everything is doing well, man. And the name is Alex. The name is Alex. And let me just be honest, by the way. Being the deputy president of academics, wow, it's a lot of work. It's a piece of work. Anyways, I'm busy preparing for the next exam. Na tafadhali, endeni mchop. Unajua sasa nyinyi ni watoto. But I'm gonna come to your class. I'm gonna go to every, every class and talk to them of how we shall do things. We don't allow bullying here. But there's some people also who have to be disciplined. Like wale watu wenye hawaogi, watu wenye wanarudia nguo mara mingi bila kufua. You see? Like some people there in your class. You said your class is C5. Yes. Man. Someone needs to talk to Kang'ethe. Someone needs to talk to Muriithi and Ian and Iano. Because they're not even wearing the right school attire. They don't wear ties. Then Kang'ethe is just a lot to handle. It's too much. It's too much, man. It's too much. But I'm gonna come to your class and speak to them. I personally, as the deputy president of academics, together with the deputy president of administration. I think you've met him, right? Yes. We're gonna go to every class. Also together with the president. You haven't met him. Or have you? Please do, man. You're running out of time. So please do. Anyway, endeni msome. Anyway, lazima nitashikilia hii shule. I've always been number one overall across the Form 4s with 84 points. 84. Sometimes 83, sometimes, lakini hazijawahi pita below 80. Because of the times I've been number one. Sometimes he has been number one. Right? Yeah. So, yeah. Anyways, endeni mchop. Hata nataka kuwa number one. Because I like whatever you're doing. You're also gonna... Anyway, you continue doing that. You said your name is Mburu. Mburu C5. Endeni mchop, man. Lazima utashinda Mutua. Lazima utashinda Vitalis. Lazima utashinda Phoebe. Lazima utashinda Phoebe. Unaona any girl here wearing yellow? No.
Kwa sababu hawakujitolea. Many people hawajajitolea. So we don't know about this year because sisi tunaenda. Sisi tunaenda. We're about to go. Right? Yeah. So enda uchop. Sawa? Na usisumbue form 4 term 2 juu utawaiva, bro. I'm warning you. Enda uchop. Ah, thanks for the advice, Alex. Anyways, I have to go. And it's running on very, so let me go to Form 4 Blue, because that's where the president is right now. Anyway, all the best in your exams. You do you. Peace out, man. Anyways, now let us go to Form 4 Blue. Now this is Form 4 Blue. This is where the president is. And he's also my brother in admission. He's also my brother in admission. My admission is 227/26. His is 227/23. We are best friends. I know him very well. I know him very well. So, ladies and gentlemen, meet the school president. He's busy revising for his exams. Lazima atachop because he's the president. Lazima ata lead by example. Lazima ata lead by example, si ndio? So tusimsumbue sana. Anyways, what's your name and talk to the viewers. President. Wow. Sasa unaniuliza hizo maswali, boys. Anyways, as you heard, we are admission brothers. 227, 227. Anyways, najua mwalimu amekwambia ukuje round ukiinterview shule. Anyways, enda uchop. Enda uchop, man. Soma kwa bidii. Soma kwa bidii, man. Soma kwa bidii. Wazi. Hey, juu sasa there is no time. There is no time, man. Enda uchop. Sasa hivi unafaa kuwa class ukichop. Si ndio una conclude? Alafu kesho tufanye sasa na watu wengine. Juu najua hujafika hadi kwa watu wa CU. Si ndio? Anyways, enda uchop, man. Enda uchop. Wazi. Man. Wewe ni rafiki yangu. Enda uchop. Don't let me down. Wewe rudi class, man. Enda uchop. Enda uchop. Soma kwa bidii. Soma, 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 soma kwa bidii. Alright? Tuko sambamba? Enda usome, man. Enda usome. So you can achieve whatever you want to achieve. So, okay, to me, you're like my younger brother. So, tafadhali, enda uchop. Because it's not easy here. Right? It's not easy. Hey, sasa macho zangu sasa, unajua sasa kuna shida. Oh, and the name is Steve, by the way. Steve. Sawa? Lakini wewe ndio uchop. Respect.
Sasa mimi niko na shida ya macho. But let me put this the way you can understand. Enda uchop. Tafadhali. Enda uchop. Enda uchop. Man, that's a very good advice. Sawa. Hey, wow, 3%. Hey, Gemini patch bana. Si tongea. Tongea. Anyways, that was Steve, the school president. And now it is time to patch. Sai ni wakati wa kupatch. And we are going to patch in a very good way. This is me saying peace, y'all. See you tomorrow for our next video. Tutaonana kesho for our next video. Na hiyo ita capture kila kitu. Everything. So mi nimepatch. Tutaongea baadaye. Bye.
Kanti ngizombona nini lo mntana?